Baada ya wiki za uvumi kuhusu naibu rais wa zamani Rigathi Gachagua, kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, kiongozi wa chama cha NARC Kenya Martha Karua, kiongozi wa PNU Peter Munya na waziri wa usalama wa ndani wa zamani Daktari Fred Matiang'i kuwa katika mazungumzo kuelekea uchaguzi wa mwaka wa 2027. Viongozi hao walikutana wakati wa uzinduzi wa makao makuu ya chama cha DAP-K huko Karen, ambapo walifanya iwe dhahiri kwamba wataunda muungano mpya wa kisiasa ambao utawania nafasi ya urais kabla ya uchaguzi.
Mulembe Nation, you have 5 million votes, nendeni muunganishe. Stephen Kalonzo Musyoka pale Lower Eastern 4 million, nenda unganishe. Mimi pale sasa ilikuwa 6, nataka nisukume mpaka 8. Sasa Matiang'i waende wasukume pale 2 million. Sasa tukifikisha 15 tuketi.
I believe we are all together. Let's not leave out anybody. This is the matter, because then you will give opportunity to Zakayo kuanza kusema wamegawanyika even before they began.
Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka na mwenzake wa DAP-K Eugene Wamalwa wamethibitisha kwamba muungano wa Azimio haupo tena baada ya chama cha ODM kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza.
President William Ruto could not agree me to stay in government because I could not agree to corruption. The State House of Nairobi is the real center of corrupt activities.
Hata hivyo, viongozi hao waliokutana hawakufichua jina la muungano huo mpya na walisema kwamba wataendelea kuwafikia viongozi wengine wenye mitazamo inayofanana. Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka alisema kuwa huu ni wakati mwafaka wa muungano huo, hasa ikizingatiwa safari ya kuunda upya IEBC imeanza kwa makini.
This time, we cannot afford, in my view, to allow these people any space to manipulate, to steal, to mess up with 2027.
Naibu rais wa zamani Rigathi Gachagua, ambaye alisema kwamba katika siku zijazo atafichua chama chake, alisisitiza kwamba muungano huo mpya utawasilisha mgombea urais watakayemuunga mkono kabla ya uchaguzi.
Kama huyu mtu ametuumiza namna hii first term, kwa bahati mbaya akirudi second term, tutakuwa tunavaa vinyasa. Sasa nyinyi tafuta marafiki, mtafute formula, na hatutaki kujua ni nani. Mkuje mtuambie formula ni. So we shall be selfless.
Jina ya chama cha Gachagua mtajua hivi karibuni, na jina la muungano wetu mpya. There will be a special day for consultations and for unveiling.
Hata hivyo, Rais Ruto alilimwa vijembe na kukosolewa kwa matamshi yao wakiwa ziarani eneo la Magharibi.
He is very bitter, extremely angry, very irritable that for a whole 6 days he's just abusing me in Western Kenya. Rigathi Gachagua is not a road in Webuye. He is not a hospital in Vihiga. He is not a water pan in Kakamega.
Rigathi anasema kuwa serikali ya Rais Ruto haina mwelekeo wowote, kwani walio serikalini ni vibaraka wa Rais Ruto.
He became intolerant. He became dictatorial. And the government that he leads is a one-man show. I can tell you today. All those ministers you see there, they are flower girls. I was the only man in that cabinet who could stand up and tell him, hey boss, no, this can't work.
Martin Opio, Runinga ya K24, Nairobi.